Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Mwili wa kijana anayefahamika kwa jina la Athumani Rajabu ambaye ni kinyozi mkazi wa kata ya Mateves wilayani Arumeru mkoani Arusha umekutwa pembezoni mwa alipokuwa akiishi huku ukiwa na majeraha mbalimbali. Kwa mujibu wa baba mzazi wa marehemu, amesema kwamba asubuhi majira ya saa 1 akiwa anaenda kazini aliukuta mwili huo ukiwa pembezoni mwa nyumbani kwake anakoishi, na alipoufunua kwa ajili ya kuuchunguza alibaini ya kwamba yule ni mwanaye na kuukuta ukiwa na majeraha, damu zikiwa zinatoka sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye macho, pua pamoja na mdomoni. Baada ya jeshi la polisi kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi, baadhi ya wananchi walianza kuzunguka maeneo mbalimbali ya mji wa Kisongo ili waweze kubaini mara ya mwisho marehemu alikuwa wapi na akina nani.
Mimi nimetoka nyumbani kwangu hapa, kwanza nimemcheki hapo kwake. Unaona huu mlango ulipokaa? Na mimi nikashtuka kidogo, maana huwa vijana si mnatembea mnarudi labda saa 5, mimi nimeshalala. Lakini nilipoona huo mlango asubuhi nimetoka kuswali, nikafungua kumcheki, sikumkuta. Nikarudi ndani nikamuuliza mdogo wake, bwana, huyu bwana hakulala nyumbani? Hayuko hapo kwake? Nikamwambia hayupo. Na saa hiyo mimi nimeshajiandaa kutoka kwenye shughuli zangu. Ni saa 1 kasorobo hivi. Ndio nimetoka hapa. Njia yangu ni hii. Nimefika tu pale waliposimama hao jamaa kwa nyuma kidogo, nimeona mtu kalala. Basi nikasogea. Kusogea kakuta ni yeye Asmani. Kafikiri labda alizidiwa na pombe kusogea karibu nakutana na damu nyingi sana. Nyingi sana. Kwenda kumgusa hivi, nikarudi mara moja hapa nyumbani. Ndio nikawaita hawa familia yangu wote, watoto wangu. Tukaenda hapo, tukajiridhisha Asmani amekwisha kufa. Basi leteni nguo, tukamfunika. Ndio sasa nikatoka hapo kwenda kituoni kutoa taarifa.
Mwili wake ulikuwa kwenye mazingira gani na ni maeneo gani?
Kwa ujumla hapo alipokuwa, kwa sababu ya kiusalama wa kisheria zaidi, huwezi kumgusagusa tena kujua labda hapa hapa, lakini sehemu hizi zote zilikuwa zimejaa damu. Sasa kufunua ama usafishe ili uone kama ni kisu ama ni nani, huwezi. Tukaona tuache kwa sababu ni taratibu za kipolisi hizo. Kwa hiyo sikufanya chochote.
Okay.
Macho yalikuwa yako vizuri, sijui, lakini pengine kwa uchunguzi zaidi.
Bana, kwa majina mimi naitwa Azizi Ali, ni mkazi wa kijiji Kisongo hapa. Bana, kilichotokea bana ni kupoteza maisha kwa ndugu yetu bana, imetuumiza sana. Imetuumiza sana, yani tumeumia na mpaka dakika hii tuko katika hali ya kutaka kufahamu ni nani kafanya tukio. Kafariki nyuma karibia na kituo cha polisi.
Na mlivyoangalia mwili wake labda uko kwenye hali gani?
Mwili wake umejeruhiwa, umepigwa. Umepigwa kwa sababu si wenyewe ndo tumeupandisha huo mwili kwenye gari la polisi. Kwa sababu mimi tukio nimelipata asubuhi, umeelewa? Nimepata tukio asubuhi. Kwa hiyo kukuelezea kiurefu zaidi kwa sababu nimepata asubuhi hilo tukio. Umeona? Kwa hiyo sijajua kuelezea kiuzaidi hapo.
Sawa, tukio lenyewe lilikuwa
Tukio kama tukio. Yule dogo amepigwa. Umeona? Amepigwa. Na macho pia sijaangalia vizuri, ila damu tu zinatoka machoni na shingoni hapa nimeona kama amekatwa hivi. Sisi kinachoendelea ni katika hali ya kutaka kujua tukio hilo limetokea tokea vipi, umeona? Ndio maana tunapita tunafanya maulizio ili tuweze kumbaini huyo aliyofanya hilo tukio. Mara ya mwisho kuna mtu alimuona mishale kama saa 6 hivi. Huyo mtu naye alikuwa amelewa, kwa kutokana ni washikaji wakasalimiana, mmoja akaenda kwake, mwingine akaenda kwake, kwa jinsi inavyosemekana.
Saidi Mwakalonge. Mimi naitwa Saidi Aaron Mwakalonge.
Mimi nimepigiwa simu nikiwa ofisini kwangu saa 1 asubuhi, nikaambiwa kuna kijana amepata madhara, ameumia, sijui amechinjwa. Lakini nilipofika pale nilikuta ule mwili tayari umeshafunikwa na shuka. Baada ya kukuta mwili umefunikwa na shuka, tukaanza kufanya utaratibu wa kwenda kwa familia yake kwanza. Kwenda kufika pale kwa familia yake kujaribu kupata kudadisi. Baba akasema alikuwa anatoka msikitini. Anatoka msikitini saa 11, anatoka nyumbani saa 11 anaelekea msikitini. Kutoka nje kama hatua 10 ya nyumba yake anakuta mwili wa mtoto wake uko pale nje. Ndo akatoka akapiga kelele, majirani ndo akajitokeza. In short, baada ya hapo, baada ya nusu saa mbele, usalama wakaingia, ambao ni mkuu wa kituo cha polisi hapa Kisongo aliingia, akaruhusu mwili ufunuliwe. Kufunuliwa ule mwili, kitu tulichokiona, mimi nilichokiona, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimemgeuza. Nilichokiona ni kwamba yule mtu kapigwa na kitu kizito hapa kichwani, na damu zinatoka kwenye pua, kwenye mdomo na masikio. Kwa hiyo sikujua tatizo gani lililotokea. Nikichofanya ni kitu kimoja, kwamba sisi kama sisi sasa hivi tulipo hapa, wala huyu mwenzangu alikuwa anaongea anajua kila kitu, kwamba tunafanya operation sasa hivi, kuanzia sasa hivi kutafuta na kujua yoyote aliyeshiriki na aliyetembea usiku ni nani na waliomuona ni nani. Mwisho wa siku tutabaini, tutajua ni nani.
Umbali nani anatulinda?
Na ninachoamini ni kitu kimoja, kwamba ulinzi shirikishi, ulinzi uko kwetu wote sisi pamoja. Ina maana hata nyumba za jirani, ina maana kama ile tukio limefanyika kwa kelele na vitu vilivyokuwa vinafanyika pale kwa ule jamaa usiku, ina maana hata nyumba pia zilikuwa zinafahamu. Hata kituo cha polisi inawezekana labda wamefahamu au hawakufahamu au walikuwa na wateja wao, hatujajua kitu hicho. Sababu hatuwezi kuangushia doa tu moja kwa moja kwenye kituo cha polisi kwamba wanafanya kazi tofauti, wakati sisi wenyewe tunatakiwa tuwe walinzi walio sahihi.
Kwa majina naitwa Thomas Loronyo, ni katibu au mtendaji mstaafu kwenye kijiji hiki cha Ngorbo miaka 80 mpaka 94 nilikuwa mtendaji hapa. Hatukuwa na vituko kama hivi. Hatukuwa na vituko kama hivi. Hivi vituko vimeanza kutokea baada wa kiwanda chetu cha A to Z kuongeza watu na wahamiaji kwa wengi. Sasa tulikuwa na utamaduni wa ulinzi wa jadi za kwetu, lakini kwa sasa hivi tumechanganyikana makabila mengi, kiasi ambacho kitakachotusaidia leo ni kuunda sungusungu kwa kila kitongoji, kwa kila shina, ili tuwadhibiti hawa wahalifu. Kwa sababu kinachosababisha vitu kama hivyo, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya na ulevi. Na uvutaji wa bangi uko hapa hapa na madawa ya kulevya yako hapa hapa. Kwa hiyo hata ukimwangalia huyo marehemu sasa hivi, inasemekana mpaka saa 4 jana alikuwa anakunywa pombe na wenzake. Kwa hiyo kwa kweli matukio haya hatukuwa nayo. Na kitakachotusaidia ni serikali kusimama kuunda kambi ya sungusungu kama uko awali. Maana baada ya yale matukio ya A to Z ya wale wamama kubakwa na wengine kuuawa, sungusungu ziliundwa. Na hata sisi kwa ukanda wa juu Likamba tulipokea na tukaunda, haya mambo yakapotea. Sasa naona kama yamelala, yamelala, yamelala. Kwa hiyo kitakachotusaidia ni kuamsha sungusungu kwa kila eneo.
Ili tukio si tumelipokea ni sio tukio moja limeshawahi kutokea kama hilo, yaani ni tukio la pili. Kwa hiyo si tukio tumelichukulia vigumu kwa sababu brother mtu aliyofariki yenyewe kwanza tunamjua. Ni kijana hapa, amezaliwa hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo hili tukio yani ni gumu. Yaani kwa sisi kwa serikali sisi tunaomba yani kwa uongozi kuwe kuna hata sungusungu siku, kwa sababu matukio yanatokea ni kila siku. Na hili tukio ni la pili.